Kama mmeelewa semeni mlichokielewa. Tutafanya dua ya kubatilisha uchawi unaoitwa asihru ta'atala an riziki, uchawi wa kumcheleweshea mtu riziki zake. Kuna uchawi wa kuzuia riziki, sawa. Kuna uchawi wa kumcheleweshea mtu riziki. Jamani, hayupo mwenye uwezo wa kumcheleweshea mtu riziki ila biidhnillah, sawa eh? Isipokuwa kwa idhini ya nani? Allah. Allah akiidhinisha lile jambo liwe litakuwa. Sasa huo uchawi uko, sihru ta'atala ni riziki, uko uchawi wa kumcheleweshea mtu riziki zake. Unakuta mtu ndio anafanya jambo linaanza kutia sura linaharibika, eh? Huo ni uchawi maalumu upo, sawa. Unaweza ukamkopa mtu pesa anazo, akakwambia njoo chukue, umeelewa? Ukaenda ukafika mpaka nyumbani kwake, anaingia mpaka ndani, nia kukupa zile pesa anazo, lakini akishaingia ndani kupitia, kwa sababu kila uchawi unawakilishwa na jini anayosimamia, linatoka lile shetani lililotumwa, kama umetumiwa shetani la uchawi huu, linaingia ndani, linampa mtu ile fikra nyingine, au hapo hapo pengine yule mtu atakutana na mke wake huko ndani, au kama ni mwanamke mume wake atasema ngoja nimshauri au nimshirikishe. Hapo hapo ataambia bwana, hapa kuna hili na hili. Yule bwana anatoka nje na maneno, atoke tena na nini na pesa ile, hali kashakwambia, sio nyinyi mnaenda kazini, nendeni ama sivyo, kashakwambia njoo chukue, kaingia mpaka ndani, ngoja nikutolee. Mara anarudi, ya bwana, unajua kumbe zile pesa mke wangu pengine zimo, hakika shambwa jambo, kumbe mke wangu zile pesa kuna mahala kazipeleka. Yako machawi haya, wako watu ye kila akiseti mipango hii hapa, alhamdulillah, anajipa moyo. Mara ji kuna ndugu yangu mmoja pale Zanzibar, kakutana na rafiki yake, wakapanga vizuri, bwana njoo uchukue milioni 50 uanzie biashara. Wallahi anipigia simu asubuhi, ananiambia Allah, yani Allah subhanallah, kaniambia kesho njoo uchukue milioni 50. Leo hii napigiwa simu kashakufa, tunaenda kuzika. Fa inna ilaihi rajiun. Jamani, yako mambo haya, si kwamba huyu kafaki uchawi, ila tu kuna watu ndio huwa washafanywa washasetiwa au kila walifanyalo halitii nuru. Yaani wewe utapanga mpango utakwenda vizuri, ushauona huu hapa alhamdulillah, unajipa moyo, kesho unaamka na hili, unaamka na majonzi. Inafika wakati mpaka mtu anakata tamaa, yani hataki ambapo kuna jambo ataitikia tu sawa, lakini uhakika wa mafanikio huwa kashauondoa. Ukijikuta una dalili hizi, zidisha sana dua, kwa sababu ziko chawi. Moja ya uchawi ni huo unaitwa sihru ta'atala ani riziki, ni uchawi maalum ambao kazi ya uchawi huo ni kumcheleweshea mtu riziki zake, sio kumzuilia, anapata kesi zinachelewa. Ni chai maalum hiyo. Kwa inshallah Jumamosi tutafanya dua ya kubatilisha uchawi huu kwa idhini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuombe Allah atufanyie sahali. Nyinyi ambao mna dawa zenu, naombeni mvumilie kidogo tu, sawa, ili mpewe na.